Wakazi wa eneo la Kitengela wamepokea huduma za matibabu bila malipo zilizonuiwa kuwawezesha kumudu gharama ya matibabu ya magonjwa mbalimbali. Magonjwa yanayohusishwa na tumbo na kupumua ndiyo yaliyonakiliwa kwa wingi zaidi miongoni mwa wakazi hao. Bali na uchunguzi wa matibabu, wananchi pia walihamasishwa kuhusu umuhimu wa kwenda hospitalini kufanyiwa uchunguzi mara kwa mara ili kuhakikisha changamoto za kiafya zinagunduliwa mapema na hivyo kupata huduma mwafaka. Wakazi walionufaika na mpango huo walisifia hatua hiyo, wakisema ni njia moja ya kupunguzia gharama ya matibabu kwa watu walio mapato ya chini. Shughuli hiyo ilifadhiliwa na vilabu vya Rotary kutoka Kitengela, Athi River na Syokimau.
Covers all diseases that could be burdening the population, and we have specialists who look at the sick people and recommend if there is need for referral to a bigger hospital like the level 5 hospital. We have noticed that a lot of the turnout today reflects a very heavy bias to the eye problems. And we have a lot of the numbers that came for due to eye problems have really been big. We have noticed that allergic eye diseases have been quite a big problem, constituting almost 75% of those who came for the eye clinic.
Kila sehemu, nianzia sehemu ya macho, hata siku najua kwamba ni free. Sasa nimeshangaa kwamba ni free na nimepata kila dawa ambazo nilihitaji for free.
What we are urging the members of the public is to be able to go to the nearest health facility with qualified professionals near you and get assistance very early instead of waiting till the conditions are very severe.